Pelvic inflammatory disease, or in other word they call PID. So the word pelvic comes as lower part of abdomen, which include parametrium, uterus, fallopian tubes, and ovary. And inflammatory disease means body response to infections. So the word pelvic inflammatory disease is the infections plus inflammatory in pelvic organ. A pelvic organ which are uterus, fallopian tubes, ovary, and parametrium. So medical PID, in other words, they are called lower abdominal pain syndrome. So PID is infections of uterus, fallopian tube, ovary, and parametrium. Occur as a result of infections ascending from cervix or result of a transcervical procedure. Sasa pelvic inflammatory disease au kwa jina lingine inaitwa PID. Sometimes unaweza ukaiita kama ni lower abdominal pain syndromes. Hii ni disease ambayo inatokana na infections zikispread katika uterus, fallopian tubes na katika parametrium hizo na ovary. Sasa kunapokuwepo na infection katika hizo organ ndio kwa jumla tunaterm kama PID. Sasa huwa inatokea pale hizi infections huwa zinakuwa zinatokea katika vagina then zinapanda mpaka katika hizo organ. Kwa hiyo itatoka kwenye vagina then infections itapanda mpaka katika uterus, katika uterus ita follow fallopian tubes, fallopian tube itafika mpaka katika ovary. Sasa sababu kubwa ni hawa Neisseria gonorrhoeae, Chlamydia trachomatis na anaerobic bacteria. Sasa quick recap, PID hii ni infections ambayo inatokea katika uterus, fallopian tubes, ovary na parametrium. Sababu kubwa ni hawa STIs, mfano sexual transmitted infections kama vile Neisseria gonorrhoeae, chlamydia na sometimes wanaweza kusababishwa na anaerobic bacteria. Why anaerobic? Kwa sababu ni normal flora ambao wanaweza kupatikana katika vagina. Sasa wanapo ascend wakaenda mpaka katika hizo organs, na maana wanaweza kapelekea inflammation ambao in general ndo tunakuja kuita kama PID. Pathophysiology ya PID, of course hii ni female reproductive systems ambao tunajua kabisa tuna uterus, then tuna fallopian tubes na tuna ovary. Hizi ndio sehemu pekee ambazo tumeona kwamba ni source kubwa ambazo zinapata infections, then tunapata PID. So tunajua vagina ndio wanaanza kwa ascent au bacteria, then wanapanda wanaenda mpaka katika uterus. Katika uterus ina maana wana move katika fallopian tubes na lastly wanafika mpaka katika ovary. Sasa ascendings ya hawa bacteria tafsiri yake ni nini? Ina maana wanapotoka katika point moja kwenda point nyingine wanasababisha nini? Wanasababisha inflammations. Kwa hiyo walitoka katika uterus wakaingia katika fallopian tubes, ina maana sehemu ambao wanaenda wana sticks, wanafanya colonizations, ina maana wanaweza wana form inflammations. Sasa wanatengeneza pouches hizo ambazo zinakuwa zina bypass and so. So inflammations ina maana inapotokea kunatokea na swelling, compression ya nerves, mtu anaweza kapresent na pain. Kwa hiyo especially pain inakuwa katika sehemu gani? Katika lower part ya abdominal, kwa sababu ndio pelvic organs sehemu kubwa ambapo zipo. Umeona? Sasa wana hawa bacteria wakiform hizo pouch ambazo zina contain pus, then zinapokuja kurupture, ina maana mtu atapresent na abnormal vaginal discharge. Sasa Hii abnormal tafsiri yake ni nini? Why abnormal? Kwa sababu mwisho wa siku itakuwa na foul smelling, vile vile hata color yake inaweza ikawa ni green au yellow. Sasa of course, sasa kwa sababu kuna hizo trapping ya bacteria, kuna inflammations, ina maana body lazima i response na high mean temperature ambao utakuta mtu atapresent na fever. Umeona? At the same times ina maana kutatakuwa na nausea and vomiting kwa sababu joto na hizo inflammatory response, ina maana zikienda zikiactivate ile kwenye vomiting center, mtu atapresent na nausea na vomiting. The same ina maana kwamba sasa kunapokuwepo na in case sasa kwa mwanamke wetu huyu akifanya sex, ina maana lazima ata feel pain. Why? Kwa sababu penetrations na kuna inflammations au kuna scar, ina maana tafsiri yake lazima maumivu atayapata during hot sex. Na lastly, ina maana of course kukiwa na abnormal yoyote katika uterus, ina maana itaenda itainfia ile hizi endometrium. Sasa interfere endometrium, ina maana huyu mtu atakuwa na zile irregular bleeding. Risk factors are for PID. Ya kwanza tuna sexual active age. Sasa mwanamke anapokuwa sexual active, na tushaona kwamba PID ni sexual transmitted infection, although muda mwingine inaweza isiwe sexual, lakini sasa kwa sababu riski kubwa ni sexual transmitted infections, ina maana mtu anapokuwa katika sexual active age, ina maana ana riski kubwa ya kupata PID. Vile vile tuna multiple sexual partner, maana multiple, una huyu mwanamke ana mwanaume huyu ana mwanamke huyu, ina maana ana riski kubwa ya kupata kwa sababu transmission ni through sexual transmission. Vile vile excessive douching. Sasa mwanamke kuingiza of course vidole katika sehemu ya uke, either kupaka mpaka vipodozi, kusafisha na nini, na yenyewe na riski kubwa ya kuwatoa wale normal flora ambao walikuwa katika vagina, ina maana ukawapandisha mpaka katika uterus. Vile vile tuna past history of PID. PID ina tabia ya kujirudia, kwa hiyo in case kama management ilikuwa ni poor, the same, ina maana history ina maana inapelekea kuwa na inapelekea riski ya PID. Vile vile tuna insertions of an intrauterine contraceptive device. Kwa hiyo kuweka hivi via vya uzazi wa mpango kama copper T sulfate na nini. Sasa during insertions ina maana unaweza ukachukua wale normal flora ukawapeleka katika uterus. And last tuna immunodeficiency. Tunajua kabisa immunity inapokuwa ndogo ina maana hata fightings ya hizi bakteria inakuwa ni ndogo, kwa hiyo kunakuwa na easy moving ya bakteria wakainvade sehemu yoyote katika mwili. Clinical features of PID, ya kwanza tuna lower abdominal pain and tenderness, kama tulivyoona kwamba katika pathophysiology kwa sababu ya inflammations ina maana tuta present na lower abdominal pains na tenderness, ina maana in case ukimfanyia palpations ina maana atakuwa na feel pain. Ukimwangalia utaona anajikunja uso kipindi una palpate katika abdomen. Tuna fever and chills, although tushaona kwamba body mechanism ku react against wale bacteria, na maana kunatokea na hizo inflammations mediator, ina maana mtu anaweza ka present na fever. Vile vile tukaona abnormal vaginal discharge. Sasa though tushaona kwamba bacteria wana tends wana form hizo pouch, mwisho siku mtu anaweza ka present na vaginal discharge ambayo inakuwa ni foul smelling na sometimes color inaweza pia yellowish au greenish. Then tuna irregular bleeding. Wow, tushaona mtu anaweza ka na bleeding between the menses.
Vile vile tuna painful coitus, kwa hiyo during sex na maana mtu atapata maumivu. Vile vile tuna painful urinations. Sasa mtu anaweza akawa na features za urinary tract infections kwa sababu bacteria in case anaweza wakamove, vile vile wakapita katika urethra wakasababisha urinary tract infections. Vile vile tuna nausea and vomiting ambao na yenyewe tulishaiona katika pathophysiology. Investigations for PID, cha kwanza kabisa tunafanya cervical swabs. Kwa hiyo utachukua zile abnormal vaginal discharge utapeleka kwa ajili ya kuangalia chlamydia na gonorrhea. Kwa hiyo one of among of investigation ni cervical swabs kwa ajili ya kuangalia chlamydia na gonorrhea ambao tumeona ndio source kubwa ya PID. Vile vile tutafanya pelvic ultrasound ambayo uta rule out abscess. One of complications ya PID ni tubal ovarian zile abscess. Sasa lazima ufanye pelvic ultrasound kwa ajili ya kuangalia. Vile vile unafanya pelvic ultrasound kwa sababu one of differential ya PID ni ectopic pregnancy. Kwa hiyo ukifanya pelvic ultrasound ina maana in case kama ana PID ina maana not PID, ectopic pregnancy ina maana unaweza uka rule out. Vile vile tutafanya urinalysis kwa sababu mtu wetu ana present of course na features za urinary tract infections, kwa hiyo unaweza kufanya urinalysis. Vile vile fanya urinary pregnancy test kwa ajili ya ku rule out ectopic pregnancy. And lastly tutafanya culture and sensitivity kwa ajili ya actually kuwajua hao causative organisms na suitable treatment medications or drugs kwa ajili ya hao bacteria. Management of PID kwa outpatients unampa triple therapy drugs ambazo tuna cefixime, doxycycline na metronidazole. Kwa hiyo cefixime utampa per oral 400 mg 12 hour for 7 up to 15 days, and doxycycline utampa per oral 100 mg 12 hour for 7 up to 15 days, and lastly utampa metronidazole per oral 400 mg 8 up to 12 hour for 7 to 15 days. Lakini kama ni inpatient, ina maana criteria, ina maana akiwa na temperature, body temperature greater than 38 centigrade, ina maana lazima admit for closure care management.